Na tukisalia katika sekta ya uchukuzi ni kwamba wafanyabiashara kutoka kaunti ya Mombasa wametishia kuanzia mchakato wa kuwang'atua mamlakani baadhi ya wabunge wanaopinga hoja ya kumtimua waziri wa uchukuzi James Macharia. Kulingana na wafanyabiashara hao, baadhi ya maagizo ya serikali yamechangia kufifia kwa uchumi wa pwani na haswa Mombasa. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Ya kumwondoa Waziri James Macharia inazidi kuibua hisia mseto miongoni mwa washikadau. Wabunge Ali Mbogo wa Kisauni na Mishi Mboko wa Likoni kaunti ya Mombasa wamejipata kulaumiwa kutokana na matamshi yao hapo jana,
Naona mazungumzo yaliyoongelewa jana na wabunge wetu wa Pwani yanasikitisha sana, kwa sababu hawaelezi uhakika wa hali halisi ilivyo hapa kulingana na uchumi wetu ambao tumekuwa tuna struggle ile kupita kiasi.
Nasikitishwa na mbunge wa Kisauni jana alisema ya kwamba kuna kazi ambayo matransport wanafanya, na mimi namwambia ni urongo mtupu, kwa sababu hakuna mtransporter ambaye anabeba mkasha yake, na wale ambao wanabeba ni wawili ama watatu. Yeye anasema zaidi ya 10,000. So mimi namchallenge yeye hatupatie hizo result. Alikuwa anasema wale ambao wamebeba 10,000 alikuwa anasema.
wakisema mchakato wa kuwang'oa kama wabunge utaanza Jumatatu. Wanapania kufika katika afisi za tume ya uchaguzi kutafuta utaratibu kabla ya kuchukua sahihi.
Mishi Mboko na Ali Mbogo. Saa hizi ni wakati sasa tumepata reason ya kurecall your votes. Sisi we are ready. As from Monday tunaenda IEBC tuchukue hizo we are going to recall your votes. Tuliwaajiri nyinyi kazi mkatutetee sisi, lakini kwa sasa naona kazi yenu ni kutetea hiyo serikali dhalimu ambayo imetupokonya makazi. Tusidanganyane, Mombasa inakufa na imekufa totally.
Mohamed Ali anakwenda kusimama kwa sauti ya mnyonge wa pwani. Sisi tumekufa, ni wafu, tunatembea, twalia, tuna uchungu. Sasa imebaki wala zwali amin, twenda kufukiwa. Msituambie tuna ardhi tunaweza kulima, twalima, lakini sisi shamba letu tumepawa na Mungu. Rasilimali yetu kuu ni bandari yetu, na tutaipigania kwa hali na mali, na ikibidi tuende barabarani. Hatutaenda barabarani tu.
Hoja ya kumtimua Waziri James Macharia inayopigiwa debe na mbunge wa Nyali Mohamed Ali imepigwa vita na baadhi ya wabunge kutoka Pwani.
Tumechoshwa kuambiwa hatukusoma. Siasa na iwe katiba na iwe msumeno ukate mbele na nyuma. Sisi hatutawa impeach Bwana Mbogo, Mama Mishi Mboko na Abdulswamad. Sisi twaja milangoni mwenu kuwatoa, kuwashurutisha. Nyinyi ni wafanyikazi wetu sisi, nyinyi ni watumwa wetu sisi. Hakuna ajenda mtakaoipeleka ambayo sisi hatukubaliani nayo ikafaulu.
Wameunga mkono hatua ya mahakama kusitisha kwa muda kusafirishwa kwa makasha na mizigo kutoka bandari ya Mombasa hadi Naivasha, ila wanaitaka serikali kuheshimu agizo hilo.